Kuja kuungana na nyinyi katika kazi kubwa na nzito mlioanza kuifanya kwa mafanikio makubwa sana. Hapana alikuwa hajasikia, hapana alikuwa hajaona nini viongozi wa Pemba mnafanya. Kamati zote mbili za ulinzi na usalama na viongozi wake mmejituma laiti alkiasi, mmejitahidi kwa bidii kubwa sana, na sote tumeridhika na jitihada zenu. Hongereni sana. Lazima muwapongeze wananchi kwa jitihada zao, wale wanaotusikiliza wanaendelea kuiamini serikali hii, wanaendelea kuitii serikali hii, wengi sana.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika Ikulu ndogo Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba wakati alipofanya mazungumzo na viongozi wa mikoa ya Pemba. Rais Dr. Shein ameeleza namna serikali zote mbili zilivyolifanyia kazi suala la kupambana na maradhi ya COVID-19.
Wakati sisi tunachukua jitihada serikalini zote mbili, kuna wenzetu wengine wakibeza jitihada zetu, wengine wakitoa kauli kama wanataka kutufundisha sisi kazi, kama vile sisi vile hatujui, tukawakatalia wengine mawazo yao na fikra zao. Walikuwepo waliokuwa wanatulazimisha tuzuie msafara wa vyombo vyetu vya abiria vya baharini. Serikali ya Zanzibar tumekataa kufanya hivyo, mimi binafsi nimekataa kufanya hivyo, na Rais wa Jamhuri ya Muungano Rais Magufuli kakataa kufanya hivyo. Hatuwezi kufunga. La msingi kuzingatia kila mmoja afya na nidhamu, namna kuto kujiambukiza.
Rais Dr. Shein akaeleza kuwa wapo baadhi ya watu ambao hawatoi ushauri mzuri kwa serikali na wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii vibaya.
Wengine hutaka kuibuka tu basi na hoja zao. Katika hali ya kawaida wao hawataki kuitambua serikali, hatuitambui, lakini wanakuja na maneno na mambo yao, wanataka serikali ifanye. Sisi SMZ na Jamhuri ya Muungano hatukatai kushauriwa, lakini waje basi katika taratibu za serikali wanapokuwa na ushauri, sio tutegeshee kwenye vyombo vya habari huko kwenye mitandao, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hatufanye hata siku moja. Tutafanya lile ambalo serikali tumeamua tufanye kwa maslahi ya Watanzania, kwa maslahi ya watu wa Zanzibar.
Nao wakuu wa mikoa ya Pemba wakiwasilisha taarifa za mikoa yao wameeleza kuwa wananchi wanaendelea kushirikiana katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Wananchi wanaendelea kutekeleza maelekezo ya uongozi wa mkoa wa Kusini Pemba wa kuwataka kuvaa barakoa ili kujikinga na kuwakinga watu wengine.
Watu wa mkoa wa Kaskazini wako wengi walioko Tanga na wengi walioko Pemba wanakwenda Tanga. Kule wana watoto, wana wake zao, hulazimika kwenda na kurudi pamoja na mashaka yaliyopo. Lakini mheshimiwa, kwa hili tunakupongeza kwa niaba ya wananchi na tunakuomba uendelee na hili.